Asante sana mtazamaji wetu kwa wakati mwingine tena huu ambao tumeupata wa kuweza kushare na kuzungumza machache kuhusu utulivu wa akili, afya ya akili, siha iliyo njema, siha angavu, ili tuweze kuwa watu wenye tija katika jamii. Tuliongea katika kipindi kilichopita kwa kiasi gani hii dhana inaleta mtafaruku na sintofahamu katika jamii, na ni kwa kiasi gani watu wengi wanapitia mengi katika maisha ambayo inaweza ikafanya umaridadi wao ukayumba, inaweza ikafanya utulivu wao wa akili ukawa hauko sawasawa, lakini pia inaweza ikafanya wakapata changamoto ya afya ya akili, na wengine wakaenda mbali zaidi mpaka wakaugua kabisa, wakawa tena hawako sawasawa, na mwisho tukashindwa kuwafaidi sisi wanajamii, wakashindwa kuwa watu wenye msaada na wenye tija kwenye familia zao, na maisha yakawa tena hayana maana. Na tukasema kwamba ipo haja sana ya kuchunga sana utulivu wetu wa akili ili tuzidi kuwa bora na maridadi, kuongeza tija na kazi iweze kuendelea mahali popote pale ambapo tunakuwa. Mtazamo ambao natamani leo tuweze kuupata ni katika dhana nzima hii bado tu ya utulivu wa akili. Nataka tukubaliane kitu kwamba katika historia zote za maisha, toka nyakati zote ambazo huenda vizazi vyetu havikuwepo na vizazi vingine ambavyo viliwahi kuwepo, hakujawahi kuwa na ahadi thabiti kuhusu haya maisha, kwamba kwa wazazi wote na walezi wote katika nyakati zote katika historia ya dunia hawajawahi kusema maisha na kitu gani maalum sana ambacho watu wanapaswa kukitazamia, au maisha yatatoa nini baada ya muda fulani, maisha yatatupa nini baada ya muda fulani. Lakini utakuja kugundua kwamba ukiwa na utulivu mzuri, ukiwa na siha iliyo njema, ukiwa na utulivu mzuri wa akili, kwa kiasi fulani unaweza ukaona maana ya maisha. Lakini bahati mbaya ni hii, watu wengi katika jamii hawana utulivu wa akili. Utulivu wa akili unafanya kwamba watu wakose furaha. Utulivu wa akili unafanya watu washindwe kuwa na fikra pevu za kuyaona maisha kama bado yanawahitaji, na wao kujihisi ni sehemu ya hii jamii na kwamba wanapaswa kufanya kitu katika jamii. Na tuliwahi kujifunza kwamba utulivu huu ukiingia dosari, basi umaridadi wa mtu ule tutaukosa na tutashindwa kumuona katika yale mambo ambayo tulitazamia tutaweza kumuona. Kwa hiyo tunataka turudi katika hoja ya msingi kwamba katika kupambana na yote katika maisha, katika kulea watoto wetu, katika kuwatiisha na kuwafundisha kuhusu maisha, hatuna budi kuwaambia pia kwamba maisha hayajawahi kutuahidi kitu chochote. Na tunapambana kila siku tuweze kuwa na afya iliyo njema, siha iliyo njema, fikra zilizo tulivu kwa ajili ya kuchochea umaridadi wetu. Kinyume na hapo, tukisahau hii hoja ya msingi, basi tutajikuta hatupati vizazi ambavyo vina utulivu mzuri. Tutakuta tunapata vizazi ambavyo vinaweza vikawa vina visasi vingi, inaweza tukapata vizazi ambavyo vinakuwa vina fujo nyingi, vizazi ambavyo vinakuwa na harara mbalimbali, vizazi ambavyo vitakosa furaha, na hata sisi katika uzee wetu tutajikuta kwamba tunapata bugudha mbalimbali kwa sababu hatukutiisha vizazi ambavyo viliaminishwa kwamba maisha hayana chochote cha maana ambacho kimsingi wanapaswa wao waweze kutazamia na kufikiria kwamba maisha yanaweza akawapatia. Hii ni dhana ya msingi na hii ni hoja ya msingi, na kila kizazi ambacho kuna mzazi na kuna mlezi anapaswa kuweza kuweka mkazo katika hili. Na kubwa zaidi, uwepo wake kama mzazi na kama mlezi ni wa msingi, kwa sababu watoto wote wanajifunza maisha kupitia kwa watangulizi wao. Sasa lazima uweze kuwa mtangulizi ambaye una mfano mkubwa, mtangulizi ambaye una mfano wa kuweza kuigwa na watu wajifunze mengi kupitia kwako, kupitia maneno yako, kupitia matendo yako, kupitia mambo yote ambayo wewe unakuwa unayafanya katika jamii. Ni lazima aweze kutoa muongozo wa nini ambacho watu wanakitazamia. Na ndio maana siku za karibuni tunapata vilio vingi kwamba watoto wengi, vijana wengi hawafuati miongozo kama ya zamani. Ni kwa sababu pia wazazi wengi na walezi wengi siku za karibuni wamekuwa hawapo kuwapa hiyo miongozo, wamekuwa hawapo kuweza kufunika hilo ombwe ambalo linaonekana lipo kutokana na kwamba wazazi hawako nao karibu, na mwisho maisha na maadili na mambo yote ya utulivu wa akili yanakuwa yameingia katika dosari. Hii ni dhana ya msingi na ni vyema tukazidi kuitilia mkazo. Mimi ninaitwa Pasco, ni mtaalamu wa afya ya akili, napatikana Arusha. Karibu tena wakati mwingine.